Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV, kipindi ambacho kinakuletea habari za Roho Mtakatifu na karama zake juu ya mwili wa Kristo. Kama tunavyojua, tupo katika majira na nyakati ambapo Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi juu ya mwili wa Kristo, kama ambavyo ilitanguliwa kunenwa na manabii waliotangulia ya kwamba katika majira na nyakati kama hizi Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi juu ya mwili wa Kristo. Nasi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinatufunulia karama zote za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo. Karibu sana mwana wa Mungu, uendelee kutazama kipindi hiki kwa jinsi ambavyo tunazidi kujifunza zaidi kuhusu hizi karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo. Na siku ya leo ningependa tuangalie sana karama ya kunena kwa lugha, lakini pamoja na kuomba katika Roho. Kwa habari ya kunena kwa lugha tutaangalia mstari kutoka Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa pili ambao unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Tumeona kwamba unaponena kwa lugha unanena na Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusikia, kwa sababu unanena mambo ya siri na Mungu. Basi nami ningependa kuelezea kwamba hii ni lugha yako wewe na Mungu. Kunena kwa lugha ni lugha ya ushirika kati ya Baba na Mwana. It's a fellowship language between a son and God, ambao Roho wa Bwana anakuwa anakufunulia zaidi kile ambacho Bwana amesema na wewe, labda katika neno la Mungu, labda kile ambacho Roho wa Bwana anataka kukufunulia. It's a language ya son, ya father son relationship. It's a fellowship language. Kwa kunena kwa lugha ni unanena mambo ya siri kati ya wewe na Baba, kama ambavyo inaeleza kwamba unanena kwa maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Na ndio maana kama unakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikueleza kwamba kati ya faida ambazo unazipata kwenye kunena kwa lugha, unajijenga. This is to build up you, your spiritual man inside you. Kwa hiyo inakujenga wewe mwenyewe katika ushirika wako na Baba, lakini this is for edification. Inafanya edification, unazidi kukua katika maarifa na unazidi kumfahamu Baba. Kwa hiyo hii kunena kwa lugha usije ukaichanganya sana na kuomba katika Roho, kwa sababu kunena kwa lugha yenyewe ni unanena mambo ya siri na Mungu, ni unafunuliwa na Roho wa Bwana mambo ya siri na Bwana. Roho wa Bwana anazidi kufunulia kile ambacho Mungu anasema na wewe katika muda na wakati huu. It's a language of fellowship ambayo imetoka katika uhusiano kati ya mwana na Baba ambao wameshibana kwa sana. Kwa hiyo ndio karama ya kunena kwa lugha. Na tukiangalia katika kuomba katika Roho, kuomba katika Roho, this is ni maombi ambayo unafanya out of the right understanding ambayo ulionayo juu ya neno la Kristo. Tukiangalia mfano, tukisoma katika mstari wa Yohana, katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 ambao anasema kwamba saa inakuja nao saa ipo ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na tukiangalia Yesu Kristo alikuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria. Kwa nini alimwambia hivi? Yule mwanamke Msamaria hakuwa na maarifa sahihi, hakuwa na ufahamu sahihi wa nini alichokuwa anakiabudu. Lakini Bwana akamwambia kwamba ni saa ipo, nayo sasa ipo kwamba ambayo wamwabuduo halisi, wamwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. Sasa tunajiuliza hiyo kumwabudu katika roho na kweli. Na nipende tu kueleza mwana wa Mungu, huwezi kumwabudu Bwana katika roho na kweli pasipokuwa na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Napenda sana nimshukuru Roho Mtakatifu kwamba katika majira na wakati huu ambao Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi ndani yetu, ambao Roho wa Bwana ndiye mwalimu na ndiye kiongozi ndani yetu, ndiye ambaye anatufunulia sisi kuweza kuomba katika Roho, kwa sababu yeye anatutake deeper into the right understanding ya kile kitu ambacho Baba anatufunulia. Na ndio maana kuomba katika Roho it needs a right understanding of the word of God. Na kama umefuatilia hiki kipindi, unaona lazima tuwe na Biblia, lazima tuwe na tusimame katika neno la Bwana, kwa sababu hapo ndipo tutakapoweza kuomba katika Roho na pia ndipo tutakapoweza kuimba katika Roho. Huwezi kuomba katika Roho kama hauna ufahamu sahihi wa neno la Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu tukikumbuka kwenye Yohana 16 mstari wa 13 anasema kwamba anatufundisha yote na anatukumbusha yale yote. Yohana 14 mstari wa 26 anasema kwamba Roho wa Bwana yupo kwa ajili ya kutufundisha lakini na kutukumbusha yote. Kwa hiyo anayeweza kutufundisha sisi kuomba katika Roho ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii kuomba katika Roho, na tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili, Tukianzia tu hata ule mstari wa 9 kuendelea mpaka mstari wa 10 ambayo inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho wa Bwana anachunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Hakuna namna utakapoweza kuomba katika Roho kama Roho wa Bwana hajakuongoza. Kwa Roho wa Bwana yupo kwa ajili ya kutufunulia mambo yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa kuomba katika Roho ni kuomba katika ufahamu sahihi wa neno la Bwana, ambapo unafunuliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, kama ambavyo tumesema kwamba Roho huchunguza yote na hata mafumbo ya Mungu. Roho wa Mungu ndani yako ndiye ambaye anaweza kufunulia how can you pray right with the right understanding of the word of God. Lakini pia tukiendelea kusoma hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 2:12 anasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Baba, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Baba. Kumbe kuomba katika Roho, tunaomba katika ile agreement ya kile ambacho Mungu ambacho ametukirimia tayari. Na ni nani ambaye anaweza kutufunulia kile ambacho tumekirimiwa na Mungu? Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu sasa, kwamba anatufunulia sisi yale ambayo tumekirimiwa na Baba. Kwa kuomba katika Roho, you pray in the agreement with the word of God. You pray with the right understanding of who is God and what you have been given, freely given by God. And the Holy Spirit is very faithful to teach you that. Kwa Roho, kuomba katika Roho unafundishwa na Roho Mtakatifu. Unaomba katika ufahamu sahihi, unaomba according to the word of God. Unaomba from the right understanding of the word of God. Lakini pia tukienda katika mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo mstari wa pili 13 wanasema kwamba nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Unaona kwamba sio kwamba ni katika hekima ambayo unafundishwa na binadamu, hapana, ni hekima ambayo unafundishwa na Roho ya Bwana ili uweze kuyafasiri mambo ya rohoni katika maneno ya rohoni, na hiyo kazi inafanywa na Roho Mtakatifu. Lakini pia kuomba katika Roho, you pray in the Spirit because you have the mind of Christ. Tukisoma hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 2:16 anasema kwamba maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, kwamba we have the mind of Christ. Tunaomba katika Roho because we have the mind of Christ. Ndio maana maarifa sahihi kwa mwana wa Mungu is very essential, is very important, kwa sababu ndio msingi wa wewe kuweza kuomba katika Roho, na ndio maana Roho wa Bwana anakufundisha neno la Mungu ili wewe uweze kuomba katika Roho. Kwa hiyo usije ukaichanganya na kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha unaomba katika siri, unanena lugha ambayo you understand between your spirit and your Father. Ni Roho Bwana mwenyewe anakufunulia kile kitu au uhitaji wa muda huo ambacho kitu Bwana anaongea na wewe, au Bwana jinsi ambavyo anakufunulia mambo ya rohoni. You speak in secrets between you and your Father. That is speaking in tongue. Na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuelewa. Lakini kuomba katika Roho, you pray from the right understanding of the word of God. Na pia hii kuomba katika Roho ni kuomba katika ufahamu sahihi wa kazi kamili ya msalaba na kile Yesu ambacho alikifanya pale msalabani. Tukisoma hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 ambapo inasema kwamba maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia Wakorintho kwamba ameazimu kumjua Yesu Kristo peke yake naye amesulubiwa. Kwa hiyo kuomba katika Roho ni kuomba from the right understanding of the finished work of Christ Jesus. Kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo na kile ambacho alichokifanya pale msalabani. Huwezi kuomba katika Roho ikiwa hauja understand kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. Nini kilifanyika? Nini matokeo ya kazi kamili ya msalaba ni nini? Kwa hiyo baada ya kuunderstand hicho kitu ndo ambapo unaweza kuomba katika Roho. Kwa kuomba katika Roho, it needs much right understanding of the word of God, much right understanding ya kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo, kwa sababu kuomba katika Roho ni kukubaliana na kile ambacho Bwana amekisema katika neno lake. Kwa hiyo kuomba katika Roho, you pray in rest knowing that Jesus Christ has done 1, 2, 3 for me, and I align with the word of God. I agree with the word of God. That is praying in the Spirit. That's praying in the Spirit, kwamba you align with the word of God. Yani unakubaliana na kile ambacho Bwana amekifanya pale msalabani, unakubaliana na kile ambacho neno la Bwana limekifanya. Unaomba katika ufahamu sahihi wa kazi kamili ya msalaba wa Yesu Kristo, unaomba katika ufahamu sahihi wa neno la Kristo, na Roho wa Bwana ndiye mwalimu wa kwanza ambaye anatufundisha sisi kwa habari ya kazi kamili ya msalaba wa Yesu Kristo, lakini kwa habari ya neno la Mungu. Pende sana kupongeza wewe mwana wa Mungu ambao umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka Hivi ambapo tunahitimisha, tutaendelea zaidi katika kuzidi kuzielewa hizi karama za Roho Mtakatifu, lakini pia tutazidi kueleweshana jinsi ya kuimba katika Roho ni nini na karama zote za Roho Mtakatifu, kwa sababu hiki ndio kipindi chenyewe ambacho kinafunulia karama za Roho Mtakatifu. Karibu sana kuendelea kutazama kipindi hiki katika siku kama hii. Mkaribishe na mwenzako katika kipindi kijacho, ili wote tuweze kufurahia hizi karama juu ya mwili wa Kristo. Unaweza kuendelea kushare na mimi kile ambacho umejifunza au ushuhuda, jinsi wewe uliwezaje kuencounter na Roho wa Bwana, uliwezaje kutembea katika karama ya Roho Mtakatifu. Natamani sana kusikia ushuhuda wako na jinsi ambavyo unazidi kujifunza kupitia kipindi hiki. Endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia chaneli zetu za YouTube, Facebook, Twitter, lakini pamoja na WhatsApp kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii. Facebook na Instagram zinakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Karibu sana uweze kumfurahia Roho wa Bwana. Nikutakia siku njema, unapendwa na Baba.